So kila time nikwambia that Gladys Wanga is a bully, childish and misinformed. Her bloggers wanakujaga hapa kwa comment section, you guys mock me, mnasema, "Silas, this woman anatufanyia kazi as people of Homa Bay." Is the thing, leo amekuwa pale Kisumu, Nyando anajitaga Nyakano Wang'aya. Just imagine these videos shows her reception hapo na youths wa Kisumu, a raw footage. Just have a look.
Sa asaya ma jakom nobiro ka to antie. Omiyo kawuono ka jakom mar chama nobiro Kisumo, to kaka ung'eyo ni MCAs kawuono yawo assembly, gidich kocha takelo ujumbe margi kaachiel gi Ken Ahero ukawo. Wan wabiro ka gi jakom. Jakomwa mar chama en Gladys Nyasuna Atieno Wanga. Party leader marwa en Dr. Oburu Oginga. Adwaro uwinj wechegi maber. Jodalawa.
Na huyu ndo mnasema, huh? Ati anataka kucompete na none other than Babu Owino. Bro, hii ni ukweli. Let's just accept that Gladys Wanga ye kitu amejua, let him remain to be the puppet of none other than the president, na wa continue kupata pesa kwa the president na hiyo broad base yao watengeneze mali. But let me tell you one thing, 2027 won't be a walk in the park. So ladies and gentlemen, why do you think that hao watu wa Kisumu wali heckled on that none other than Gladys Wanga, being that alikuwa ni among the people wenye watu walikuwa wanaonaga, yani alikuwa na some aura when none other than Raila Amolo Odinga was alive and watu walikuwa wamempenda. Hiyo ni ukweli. Because people used to see her as a woman who was giving other women hopes. Number one, you see, Gladys Wanga has been seen or painted as a character who love herself. Hiyo ni ukweli. You just saw when none other than Rigathi Gachagua alisema, when none other than Kahiga aliongea vibaya about the Luos and akasema that nobody, and I repeat, these were his words, and in fact I want to play that clip here, that anyone who associate himself with none other than Rigathi Gachagua and Kahiga at that time, that was not their friend. Is the tape. So tell me, how do you expect such a person or such a character to again gain public trust after seeing several videos and images of Oburu eating together with the same guy called Rigathi Gachagua? Just tell me, how do you expect these people to trust you? And you say that that was not your friend. So which means that also, being that you guys allowed none other than Oburu kwenda kukaa na Rigathi Gachagua chini, nyinyi pia Oburu pia afai kukuwa rafiki yenu juu I can't imagine a situation where none other than Edwin Sifuna ama Babu Owino ndiye angeenda aongee na Rigathi Gachagua, mungesema aje? You see, as much as you guys always think that we always think that we were born yesterday, you should also always mkae tu chini pole pole, mu script before muongee, mkuje kwa kamera na mbonge, muangaliage vitu zenye mnasema. The second reason, you see, Gladys Wanga has been this character who amekuwa collect taxes za Homa Bay, na ukweli ni Homa Bay County projects that are being done in Homa Bay County, these things are being done with none other than His Excellency the fifth President William Samoei Ruto. Sijadanganya, cause enda tu Migori, enda tu Homa Bay saizi, then hizo barabara kubwa zote zenye zinatengenezwa Homa Bay County, unaona ni national government projects. So tell me, Homa Bay County, the taxes zenye zinakuwa collected Homa Bay County zinafanya nini? Wait, when you remember when the senator of Homa Bay County aliuliza the transparency pali pesa zinaenda, venye Gladys Wanga alikuwa anafanyiwa auditing, Wakapata hakuna ghost workers karibu 3000, and these ghost workers walikuwa wanakuwa paid more than 70,000, 100,000. So this message, anytime they leak kwa masikio ya wananchi au watu wachukuliaga hizi vitu kwa silent, as much as you can take mwananchi kuwa somebody who is an average thinker, but siku hizi kuna social media and people wana break down kila kitu venye nafanyika, na these people get this information. So ikishafikia that hizo projects zenye wamefurahia wanafanyiwa inafanyiwa na none other than President William Samoei Ruto, then wanakuja na question baadaye, where is our money? Thirdly, the main reason why these roots again heckled on none other than Gladys Wanga is Gladys Wanga does not want to give youths Gladys Wanga does not want to give youths chance. Hiyo ni ukweli.
You can remember when Raila Amolo Odinga alikufa, akipewa microphone aongee. In fact, she even never wanted to recognize the presence of none other than Babu Owino. Hmm? Ilibidi Bensouda ndiye amerecognize Babu Owino. You see, kuna vitu zingine yenye hata we ukifanya, please, as much as you are such a self-centered leader, unafaa kukaa chini ufikirie, ufigure out before hizo vitu zitoke kwa mdomo yako ama your action. You can love yourself. I know that self love inakuwa very important, but unafaa kukuwa na boundary ya ku love yourself. And maybe I'm saying that hii ilikuwa tu kidogo. Maybe I can't just imagine Babu Owino's rally in Kisumu, the way those people wanamuongoja. Hmm? I naweza kumbuka, yes, I recently talked to my brother who is based in Kisumu, nikamuuliza, "Bro, rada, nyinyi ni Sifuna ama nyinyi ni Tutam?" Akaniambia wao ni Sifuna, but pale wataweka kura yao ni wao ndo wamejua. Hmm? So Gladys Wanga, tell me, how do you want to sell for those people broad-based government? And then people are viewing this broad-based government and then people are viewing this broad-based government as if ni a tool yenye imesaidia Homa Bay County peke yake. Tell me, tuko kwa broad-based government, nini imefanywa Kisumu na broad-based government? Huh? I can remember when Raila Amolo Odinga launched ile nyumba zenye zingefaa kujengwa hapo Riyadh with William Samoei Ruto after his death. Bro, hakuna kitu imeshafanywa hapo. Na Raila alipatiana shamba hapo next to Kisumu International Airport. Hakuna kitu imefanywa. Then you guys, you still want us just to work. Yani you guys, siku hizi we are not average thinkers. And Gladys Wanga, next time, at least walikupigia kelele kwa kuambia Babu Owino, next time maybe watakupiga na mawe waharibu hizo gari zako. You know the wrath that these people always have. These people are not always peaceful people. So come, I know that. Anyway, guys, let me know your own thoughts on comment section. How can you rate Governor Gladys Wanga performance in Migori, in Homa Bay Town, and at the moment as the ODM party secretary general? Ama ye pia atoke akuwe impeached, then hiyo position wape mtu mwingine. At last, I was your host Silas. Till next video. Bye bye.